Fungua milango yako.
Amen.
Hii wiki nafungua biashara yako.
Yes. Amen.
Hii wiki ninafungua uchumi wako.
Yes.
Yaani kuna kundi fulani la watu ambalo ikiwa litaendelea kushikamana na maisha yako, hakuna mahali popote ambapo unaweza ukaenda. Kuna safari ili uiendee, Mungu atakuachanisha na kundi fulani la watu ili kwamba uweze kufikia lile kusudi la kimungu kwenye maisha yako.
Amen.
Hapo umenielewa vizuri?
Yes.
Ongeza makofi mengine kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna aina ya watu ambao ili Mungu awaondoe kwetu, wakati mwingine Mungu anawaondoa kwa machozi.
Yes.
Yaani sisi huku ndani tunakuwa hatujaridhika, hatujisikii vizuri, tunaishia kulalamika. Lakini baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, tunakuja kugundua wale watu walikuwa sio wema na ni Mungu aliwaondoa. Hao watu kumbe walikuwa wakisimama mbele yako, walikuwa wanakuchelewesha. Ninatangaza juu ya maisha yako, ikiwa kuna mtu anakuchelewesha, ataondolewa na Bwana katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu anakuchelewesha kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, ni Mungu atamuondoa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu kaa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kundi fulani Mungu atakuachanisha nalo kwa machozi. Haleluya.
Amen.
Hujaelewa? Angalia kwenye